Namna sasa tukielekea mahakamani ni kuwa mwanamume aliyeshukiwa kumnajisi mwanamke katika bustani ya Uhuru jijini Nairobi mnamo tarehe 26 mwezi huu ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 300,000. Dihan Bright Banda na washukiwa wengine ambao hawakuwa mahakamani wanatuhumiwa kumbaka mwanamke huyo aliyetambuliwa kama Lawa. Kesi hiyo itatajwa tena tarehe 12 Januari mwakani.
Ama mwanamke wa L.W.
Alipofika mbele ya hakimu mkuu Martha Mutuku, Dihan Bright Banda alikanusha mashtaka ya kujihusisha na tendo la kumnajisi mwanamke mmoja kwenye bustani ya Uhuru. Dihan na washukiwa wengine ambao hawakuwa mahakamani wanadaiwa kumnajisi mwanamke huyo aliyetambuliwa mahakamani kama L.W. kwa kutumia nguvu mnamo tarehe 26 mwezi huu. Hakimu mkuu Martha Mutuku alimwachilia huru mshukiwa kwa dhamana ya shilingi 300,000.
Pia utapewa statement za hii kesi ndio uweze kujitetea, kujipanga kwa kujitetea kwa kesi yako. Koti inakuachilia kwa dhamana ya shilingi 300,000, mdhamini mmoja wa kiasi kama hicho, ama pesa taslimu shilingi 200,000.
Vilevile alitenga tarehe 12 mwakani kama siku ya kutajwa kwa kesi hiyo. Nikiripotia Darubini, jina langu ni Sarafina Robi.